Yake. Dhamuni yao ya kwamba Muluya, Mujaluo, Mukamba, Masai, Muturkana hakuna siku watakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ndio lengo kubwa.
Yes. Waambie.
Hiyo ndio lengo. Mimi sitaki kuwaficha. Unaimba one term, Ruto two term.
Kabisa. Two term.
Na nitawaambia sababu jinsi Ruto anakuwa two term.
Yes.
Nataka niwaambie kwa kweli. Kwa sababu ni nini imebadilika leo hii? Raila Odinga alikuwa kwa debe pamoja na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akadanganya Raila.
Mpaka na deep state.
Uhuru Kenyatta only one call, akipigia Matiang'i ambia anataka Raila Odinga atangazwe saa 5 asubuhi, Raila angetangazwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kabisa.
Uhuru alikuwa na mamlaka ya kuambia Kibicho na Chebukati, nataka mtangaze Raila Odinga saa 3 asubuhi, Raila Odinga akikuwa president. Saa hiyo Uhuru ndiye anatumia mali yake ambayo ametuibia na Eurobond kununua Muluya mnatembea, kununua Mjaluo Babu Owino, kununua Mjaluo governor wa Siaya James Orengo, kununua Muluya nani Sifuna, kugawanya kura ya Mjaluo, lengo yao wapange namna pia watarudi kwa serikali. Ruto two term, Uhuru pende usipende.
Two term bila uoga. Siku zote. Na tubanduki.
Ndugu zangu, nataka kusema bila uoga, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo demokrasia. Wale ambao wamekuwa against Mjaluo, Mukamba, Muluya, hawa tajiri, si Mkikuyu mdogo, hawa tajiri wamekuwa against au kabila nyingine. Kama wanajali Mkamba, wewe tafadhali ndugu yangu,
Hiyo kelele na rais anaongea.
kama wanajali, kama Bwenyenye ambao wanatoka Central, kama wanajali Kalonzo, mwaka wa 2007 Kalonzo alijisacrifice kusupport wao, kura Raila Odinga waliwashinda, wakadanganya Mkamba to support ili nikiondoka mimi nitakuachia kitu. Wakaleta nani? Mkikuyu mwenzao ambao Uhuru Kenyatta. Then saa hii ndio wanasema kwamba watapea Kalonzo. Kalonzo hakuna siku utakula Biblia kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Sahau.
Hakuna.
Never.
Asahau kabisa.
Sahau kabisa. Sahau ndugu yangu.
Hata sahau hata.
Saa hii wamerudi ya kwamba Ruto William, kwa sababu Ruto amekataa kuimba wimbo yao au bwenyenye ambao wanaibia Wakikuyu wenzao. Hao bwenyenye ambao wanaibia Wakikuyu wenzao. Mkuu mdogo hana shida, au bwenyenye ndio wanawa control kwa namna ya kuwaibia. Wamerudi sasa wanasema ni wakati Ruto atolewe kwa sababu Ruto haimbi wimbo yao. Ruto mwizi, Ruto muuaji. 2017 Matiang'i walinunua body bag wakapeleka Luo Nyanza kwenda kuwa Wajaluo na Waluhya.
Sana wakajaza River Ongea kweli.
Unafikiri sija tumesahau?
River Yala.
Toboa kabisa.
Mpaka Kichungu.
Serikali ya Uhuru Kenyatta ndio Wakenya wamepatikana River Yala.
Yes.
Serikali ya Uhuru Kenyatta during election body bag ilinunuliwa kwa dhumuni ya kuwa Mjaluo na Muluya na wafuasi ya Raila Odinga.
Na Mluya. Yes.
Na tulifyekwa.
Na tuliuawa kweli kweli.
Baada ya kutuua, tukawasaidia serikali ambayo ilikuwa inaanguka. Tukasema haisuru, tukaingua serikali. Wakadanganya Raila Odinga la kwamba watapewa uongozi. Namna Jaramogi Oginga pia alikuwa na huruma akaonea Kenyatta. Walioleta ukabila ni Kenyatta family. Muda siwadanganya hapa Kenya. Wao ndio walianza kuima michezo ya urukaji, wakaruka Jaramogi, Wasama ikaingia Kenya. Kibaki akakuja tena, Raila akamsaidia na kina Ngilu wakaruka wote. 207 hapa. Ni akina nani waliambia Wakenya ya kwamba hata kama kuna kura tano utakuwa rais? Ni Wakikuyu. Hata Ruto atakuwa na kura yake tatu, yake William na mama yetu Rachel na yangu ya mjukuu. Ruto anakula Biblia kama president.
Na yangu mimi.
Kabisa.
Na yangu mimi.
Na hiyo ndio kweli.
Hiyo ni two term.
Mimi nasema, ninarudia na nataka kuambia Waluhya, mimi nimekuwa rafiki ya governor, natembea, but natembea ni chombo ya Uhuru Kenyatta.
Ndiye baba. Yes.
Hana haja na Mluya, but hakuna haja pesa ambayo anapewa na Uhuru kuweka kwa mfuko yake kwa namna ya kugawa Mluya. Secondly, mtu ambaye anasumbua watu wa ODM, Sifuna, huyo pia ni umbwa ya nani? Ya Uhuru Kenyatta.
Ya Uhuru Kenyatta. Waambie tena.
Saa hii wanasema wale ambao wajui Sifuna na Babu Owino wanasimama na chama cha Wiper.
Na tuliwaambia.
Unanipata? Kwa nini wasitengeneze chama yao? Kwa nini?
Hawana uwezo.
Si hawana uwezo.
Hawana.
Wamepewa pesa na condition.
Yes.
Condition.
Ni kuua vijana.
Hawawezi tengeneza chama. Fuata chama yetu. Ndio wakuwe control. Lazima wakontroliwe jinsi wao wanataka.
Yes.
Then Muluya Mjaluo anakuja hapa. Kibaki amekuwa rais. Ninataka kuuliza Ni biashara gani kubwa amefanyia Waluhya?
Hakuna.
Uhuru Kenyatta miaka 10. Biashara gani amefanyia Waluhya?
Hakuna.
Right now 4 years ukienda mambo ya Air Street Kakamega, William Ruto amebomoa, inajengwa modern. 4 years in office William Ruto, ukienda Bungoma County modern Air Street William Ruto anajenga. Wao wamekuwa kwa serikali, walikuwa wanatumia Muluya vibaya. Wakiona William Ruto anataka kuimpa Muluya, wanaanza kukuwa na kinyongo, wanaanza kuwa sana na makasiriko ya kwamba Muluya atakuwa tajiri. So wamenunia, anatembea kuimba mambo ya tawe, anakula pesa Uhuru Kenyatta ya kublackmail Waluya ya kwamba ana support Muluya. A support Muluya. Kama ana support Muluya, simame president, si ametosha?
Eh.
Ama yeye si mwanaume?
Asimame kama anaweza.
Amepewa pesa na condition ya kwamba usijaribu kusimama, gawa Waluya.
Kama anaweza asimame.
Hiyo ndio kazi unapewa. Muluya akiinuka anagawa. 2007 ukitaka kujua hao wabwenyenye ni watu ambao wanatumia Wakikuyu pia. Mheshimiwa Maina Njenga akatumia na vijana wake kuprotect Wakikuyu Rift Valley. Baada ya kumaliza Kibaki kukula Biblia, wakawekana agreement ya kwamba wewe kama Maina Njenga tutakupea nafasi kwa serikali. Wakaanza kuwa wafuasi wa Maina Njenga moja kwa moja. Nani alikuwa naua? Michuki. Ni Mkikuyu ama Mjaluo?
Mkikuyu.
Ni Mkikuyu ama Mjaluo?
Mkikuyu.
Walinyamaza wakati wao kunaongea. Walikuwa wanajaribu kusema ni Mungiki, si Mungiki.
Ni hao Kikuyu.
Waliwasaidia, sasa wanataka kueliminate, wamekataa kuwapea chao. Sasa wanauliwa kwa sababu unadai haki yao. 2014 Maina Njenga hapa Thika Road. Serikali ya Uhuru Kenyatta akaua mke yake. Maina Njenga akanusuru kifo. Baada ya kusaidia nani? Uhuru Kenyatta. Anatumia nani? Mkikuyu mwenzawe. Nyinyi hamjui hapo wenyewe ambao kwa Central hapa. Then saa hii wamenunua Wajaluo wawili, wakanunua Waluya wawili. Unanipata vizuri? Then kuna Mkamba moja hapa ambaye nadhani kuna siku atakuwa president.
Hakuna. Kalonzo Muoga.
Then anakuja.